Maisha ni safari ndefu. Huwezi kuamini kama kuna Mungu iwapo utabaki katika furaha ya milele bila kupitia shida. Daima wakati wa shida, kila mtu hupenda kuwa karibu na Mungu kuliko wakati wowote ule. Ikumbuke jana kama somo, itazame leo kama muda wa kurekebisha kasoro za jana, na itafakari kesho kwa kuwa ni kitendawili. Hakuna ajuaye kama ataifikia. Mshukuru Mungu kwa kukupatia zawadi nzuri iitwayo leo.
Mkoi TV.
Ndugu mwandishi, nashukuru kwa kunipa nafasi hii ili kuweza kushare changamoto zilizonikuta na Watanzania wenzangu. Kaka Livingstone Mkoi, nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii na Mkoi TV pa studio. Nashukuru sana. Mimi naitwa Rahma Maulidi Shabani. Kwa jina naitwa Rahma Maulidi Shabani. Na umri wa miaka 25. Na umri wa miaka 25. Ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera, wilaya ya Muleba, kata ya Kasharunga. Nimesoma shule ya msingi Lunazi, nimehitimu pale, nimesoma sekondari Kasharunga Secondary School. Baada ya hapo ndo nikaondoka pale kwenda kuishi kwa mamangu mdogo mkoani Shinyanga, wilaya ya Kahama. Nimeishi na mama yangu mdogo vizuri tu. Nimebahatika kupata mchumba, nikaolewa. Baada ya kuolewa, lakini nimepitia changamoto nyingi sana ambazo yani ni changamoto, mambo makubwa, mambo mazito ndani ya umri wangu, na mimi bado na umri mdogo. Lakini na hapa ni Mungu tu. Hapa nilipo mguu ulivunjika, mfupa ukawa umetoka nje. Uzuri ndugu mwandishi we unaona, lakini wanaosikiliza hawaoni, lakini uzuri we unaona pia. Nimepitia changamoto nyingi sana. Baada ya kuolewa mimi nilibahatika kupata ujauzito. Yaani nilipata tatizo la kuwa nikipata ujauzito, kila nikipashika ujauzito, ujauzito unaharibika, ujauzito unatoka. Ujauzito wa kwanza ulitoka, ujauzito wa pili ukaharibika pia. Nimekaa nikaona sasa hii ni changamoto pia. Nikawa nimempigia bibi yangu simu, nikamweleza hilo tatizo. Maana mimi nimelelewa na bibi yangu, wazazi wangu walifariki nikiwa mdogo. Wazazi wangu walipata ajali ya gari. Alitangulia baba akafariki baba. Baada ya siku kadhaa na mama akafata. Walipata ajali ya gari. Nikawa naishi kwa babangu mdogo. Kaa tunalelewa kwa babangu mdogo. Ndani ya familia yetu tulikuwa watoto watano na mimi ni mtoto wa mwisho kati ya watoto watano. Ndio hivyo sasa, nilipomaliza shule kwenda kwa mamangu mdogo mpaka kufikia hatua ya kupata mchumba. Mpaka hatua ya kupata mchumba ndio ikawa hivyo sasa, nilivyo hangaika hangaika mpaka kupata dawa ya uzazi ili kuweza kupata mtoto. Nikabahatika kupata ujauzito mwingine. Ujauzito mwingine ulipofika hatua ya miezi 7 na ukaharibika. Ila ule yani nilizaa kabisa watoto, tuseme walikuwa watoto hawajakamilika miezi, hawajatimia. Yani wanaitaga njiti, sijui ndo wanaitaga njiti ndio. Basi wale watoto wakafariki, nikakaa ndo nikaendelea kutumia tumia dawa dawa dawa. Hatimaye nikabahatika tena, Mungu akanijalia nikashika ujauzito mwingine. Namshukuru Mungu, huo ujauzito niliendelea kutumia dawa mpaka nikajifungua mtoto wa kiume. Nilivyojifungua mtoto wa kiume, yani baada ya kujifungua tu mtoto wa kiume nikaanza kuugua. Baada ya kujifungua, baada ya siku 2, siku moja nilikuwa nimeamka usiku naenda bafuni. Nenda bafuni. Yaani Ile natoka bafuni narudi sasa chumbani kwangu kulala. Nilikuwa kwa anti yangu. Yani nilipoteza fahamu, kitu kama kilinishika hivi, yani nikaa natetemeka natetemeka mpaka nikanichukulia kuanguka, nikaanguka chini nikapoteza fahamu. Nikaja ile nakuja kupata fahamu nakuta anti amekaa pembeni amenishikia mtoto wangu yule mchanga sasa. Nikawa sielewi, akaanza kunihadisia yani jinsi ilivyokuwa, akaniambia vipi umekuwaje? Wakafuatilia ndo ikaja kujulikana kwamba ni kifafa cha mimba, kifafa cha mimba. Imeenda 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 ni mpaka sasa yani kikaa sasa kinazidi, kinazidi. Ile kila nikija kunyonyesha mtoto kile kifafa cha mimba ndo kama kinanishika. Nikishika tu mtoto kinanishika yani kifafa sio kifafa, pepo sio, yani kama pepo hivi. Nikaa sielewi. Nikishika tu mtoto ndo kile kifafa kinakuja, sijui ni pepo, sijui ni kifafa, ndo kinakuja yani. Mtoto unajikuta yani namrusha mtoto kule bila mimi kujitambua. Mtoto namtupa huko, inakuwa sijielewi, inakuwa kama nimechanganyikiwa hivi. Basi sasa mpaka mume wangu akawa anashindwa kwenda kazini, yani mume wangu alikuwa ni driver bajaji, anashindwa kwenda kazini, anakaa tu kama usiku anakaa kuniangalia mimi na mtoto, maana anashindwa aniache vipi. Basi mume wangu alikuwa ni dereva bajaji. Siku moja sasa akawa jioni tu akawa ametoka. Alivyotoka akawa ameenda kazini, mimi nikawa nimebaki nyumbani ninapika. Mtoto wangu sasa hapo alikuwa kashafikisha hatua ya miaka 2. Mtoto wangu kufikisha miaka 2 ndo kile ikawa yani ina hicho kifafa kinaenda kinapungua kinapungua pungua, kikawa kinanishika yani sio sana kama mwanzo. Mwanzo ilikuwa ni kila siku kila siku. Sasa hapo ikawa naweza nikakaa hata siku 2 hakijanishika, kaa hata siku 3 hakijanishika basi. Lakini afu chenyewe kilikuwa kinashika usiku tu. Yaani ikifika usiku mida ya saa 6 mpaka kwenye saa 7 hivi saa 8 ndo kinatulia. Asubuhi yani unakuwa mzima mzima, yani huwezi jua hata kama huyu mtu waga anaugua usiku. Yani usiku tu ikifika usiku tu na ukigusa mtoto tu, mtoto akilia anataka kunyonya ndo kinaamka. Yaani utafikiri kinakuwa pembeni kimekusubiri ushike mtoto. Ukishika mtoto tu mpaka ikawa mume wangu mimi kunyonyesha mtoto, mtoto namlaza chini pale kitandani na mimi ninalala, mume wangu ananikandamiza ili kikinishika nisije nikamtupa mtoto. Namnyonyesha mtoto pale chini. Au mimi ninalala, mume wangu anamshikilia mtoto, anamweka kwenye ziwa pale, mtoto ananyonye. Ndo nimemlea hivyo mtoto mpaka alivyofikisha umri wa miaka 2, nikamwachisha kunyonya mtoto, kaendelea na maisha mengine basi. Sasa siku moja ndo nikawa niko napika, mume wangu siku aliniambia, mke wangu nataka leo unipikie chapati. Sawa sawa. Haya. Sasa ile nikaa napika sasa chapati. Nimewasha zangu moto vizuri, napika. Mtoto wangu nikamwambia nenda kacheze na watoto wenzako nje, akawa ameenda nje akawa anacheza. Mimi nikabaki niko napika. Ile niko napika, yani sijui hata hilo pepo liliniingiaje, hicho kifafa yani kiliniingiaje. Nilikuja nikaangukia kwenye moto, niliangukia kwenye moto, yalikuwepo na mafuta pale pembeni ya moto yakanimwagikia. Nikaungua mkono, nikaungua mguu, yani kuanzia hapa kama unavyoona ndugu mwandishi, hapa mpaka hapa kwenye goti, na mkono ni kuanzia hapa mkono mzima mpaka hapa kwenye kiwiko, kiganja, vidole. Nikawa nimeungua. Sasa hapo bila kufanyaje? Bila kujitambua. Na sasa mimi sijui nilitoka pale bila kujijua. Itakuwa nilitoka pale bila kujitambua, nikaingia ndani nikalala. Nikalala nikapoteza fahamu kabisa. Sasa ile nikashtuka. Nashtuka nakuta ni usiku. Mtoto wangu yuko wapi? Sasa hapo sina habari kama nimeungua. Mtoto wangu yuko wapi? Ngoja niamke, niwashe kwanza taa. Ile nashuka kitandani, nanyosha mkono hivi kuwasha taa pale kwenye switch. Naona Unauma, mkono hauendi, yani unauma. Mkono umekuwaje? Nikatumia mkono wa kushoto sasa nikawasha. Yani ile taa kuwaka, mama yangu. Nashangaa kabisa, nashangaa kukuta yani nimeungua. Ndo akili ikanijia kwamba nilikuwa napika. Kweli nikatoka nikaenda mpaka jikoni, kufika jikoni nikakuta kweli nilivyokuwa napika nini, flampeni, vyombo, kila kitu vile vyombo upishi vyote nilivyokuwa natumia pale viko pale. Basi sasa kulikuwa kuna mtoto wa shemeji yangu pale, nikamuita, nikamuuliza mamako yuko wapi? Akaniambia mamangu yupo kwa mama Salumu hapo nje. Nikamwambia basi kamuite, kamwambia mama mdogo anakuita. Yule mke wa shemeji yangu akaja, nikamwambia nimeungua. Umeunguaje? Nikamwambia ni mimi mwenyewe sifanyaje? Sielewi. Uelewi? Sasa hapo ndo nikaanza kuhisi maumivu, nikaanza kulia, kulia. Akampigia mume wangu simu, akamwambia mke wako kaungua. Mke wangu kaungua, kaunguaje? Akaja ambia, sasa mbona mimi nimemwacha hapo anapika? Akaja, yani nilikuwa nimevaa suruali, yani suruali mpaka imeng'ang'aniana na nyama hapa mguuni, kashindwa mpaka kuvua, mpaka akachukua kiwembe akaanza kukatakata ile suruali. Kukatakata ile suruali kusudi ninanili apate jinsi ya kunivua ile nguo hivyo kwa imeng'ang'aniana na yani ile nguo inatoka inabanduka na nyama, inabanduka na ngozi mguuni. Basi akanitoa pale, akanipa huduma ya kwanza pale, kaenda pharmacy, akanichukulia dawa, akanipaka, wakaniletea asali pale wakanipaka, kawapigia ndugu zangu simu, nikampa namba, akachukua simu yangu, kachukua namba za ndugu zangu pale, kawapigia simu hivi na hivi na hivi, huyu kaungua, kaungua, kaunguaje? Hawaelewi. Akawaeleza alikuwa anapika hivi na hivi akaungua. Basi nina shangazi yangu anakaa Mwanza. Nikamwambia leta nimpigie shangazi. Nikampigia simu shangazi, shangazi, mimi nimeungua hivi na hivi. Umeungua eh? Sasa umeunguaje? Ngoja mimi kesho nitafanyaje? Kesho nitakuja nikuchukue. Kama umeungua sana nije nikuchukue uje uugulie huku kusudi tumpe mume wako. Mume wako hawezi kukuuguza maana bado ni kijana mdogo naye anatafuta. Sasa wewe ukisema uugulie hapo, yani utamkosesha nini? Yani muda wa kutafuta kwenda kazini kusudi wewe uje uugulie huku yeye aendelee na kazi. Kufuatana mtoto wangu alikuwa mkubwa sawa sawa. Tukakaa na mume wangu akasema sawa, nenda tu kwa shangazi. Shangazi yangu akaja, alivyokuja tukampokea vizuri. Haya, kalala. Kesho yake nilimpigia kakaangu simu, yupo Dar es Salaam. Nikampigia kakaangu simu, nikamwambia kaka ni hivi na hivi. Sasa tukawa tunaomba tuongezee nauli kusudi mimi niondoke na shangazi, niende kwa shangazi. Shangazi sasa alivyokuja kuniona naye akuta nimeungua sana. Yaani mtu alivyokuwa anasikia fulani kaungua, labda alikuwa anajua ni mtu tu ukiwa labda unapika, umeungua. Alikuwa hajui, alivyoniona mpaka akaanza kulia. Jamani. Yaani huu mguu kuanzia hapo unavyoona ndugu mwandishi, kuanzia hapa mpaka hapa. Hii yote ilikuwa ni nyama tu, yani imebanduka ni nyama tu, mkono, vidole kama unavyoona. Basi mpaka mfupa hapo umetoka nje. Basi mfupa wa mguu ndo ulikuwa umetoka nje. Basi ndo kakaangu akaniongezea nauli na mume wangu akatoa nauli, katuongezea. Kesho yake tukajiandaa, nikaondoka na anti tukaenda Mwanza. Tukaenda mpaka Mwanza, nimekaa Mwanza, shangazi yangu akawa ananipiga picha ule mguu, anawasambazia ndugu zangu kwenye WhatsApp, anawatumia picha nini. Basi sasa siku moja sasa kakaangu akaja. Alivyokuja akanikuta pale, akanipeleka hospitali. Alivyonipeleka hospitali Sekou Toure, hospitali Sekou Toure ipo Mwanza. Akanipeleka Sekou Toure hospitali pale.
Nimekaa hospitali karibia mwezi mzima. Nimekaa pale hospitali karibia mwezi mzima. Nahudumiwa vizuri tu, kakaangu anitolea huduma kila kitu nini. Basi mwisho wa siku nikatolewa hospitali, nikapelekwa nyumbani. Nikapelekwa nyumbani Bukoba. Nilipopelekwa nyumbani, sasa nikashangaa pale maneno yanabadilika, mara wanasema oh, mimi mume wangu kaniunguza na maji ya moto, wakati mume wangu hata hakushiriki chochote. Hajaniunguza wala nini. Mimi nimeungua tu kutokana na yale magonjwa. Haya, wakawa wanasema sasa kuna kakaangu mwingine, kakaangu wa pili kuzaliwa anaitwa Jafari. Akawa ndo anang'ang'ania kabisa. Anasema, nifungue. Akawa anasema mimi ni muongo, sitaki kuwa mkweli, mume wangu ameniunguza lakini nawaficha ndugu, kitu ambacho sio kweli kabisa. Basi nikamwambia kabisa mimi hajaniunguza, hata mkimuuliza yule dada ninayeishi naye pale, mke wa shemeji yangu. Kipindi naungua mwanaume hakuwepo, yeye ndo alimpigia simu akamwambia njoo huku nyumbani, mke wako ameungua na moto. Na yeye alikuja mbio mbio bila, yani alikuwa haelewi. Lakini ndugu akakataa, akakataa kata kwamba mume wangu ndo ameniunguza. Lawama zote zikarudi kwa mume wangu. Mume wangu akawa ananipigia simu ananiambia, mbona wananilaumu hivi wakati uliugua kabisa, ulikuwa unauma kabisa, tunawaeleza unauma hawaelewi. Leo hii anatokea matatizo anasema mimi ndo nimekuunguza. Kwa nini usikae ukawaambia kabisa? Nikamwambia mimi ninawaambia, nawaambia ukweli. Lakini ndo hivyo hawaelewi. Kakangu akawa amekasirika, akasitisha msaada, maneno yakawa mengi, nikawa sielewi, nikabaki nyumbani. Akaniambia hakuna kurudi kwa huyo mwanaume. Wao wakawa wameondoka, wameniacha Bukoba, wameenda Dar es Salaam. Nikashindwa nifanye nini? Nikakaa pale, maana nikaona ninakaa pale na mtoto anahitaji huduma, anahitaji kila kitu, mimi sina hiki wala lile, ninaumwa kwanza, sijiwezi, siwezi hata kusema nifanye kazi wala nini. Nikashindwa. Mume wangu akasema mimi nitakutumia nauli tu urudi. Akasema kwanza vumilia, nitafute tafute hela, nikipata nitakutumia urudi. Sasa huko utaishije? Maana pale nilikuwa naishi kwa bibi yangu mzaa baba. Nikawa nakaa pale hivyo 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 hivyo, kinachopatikana na bibi tunakula. Lakini maisha ya pale sio kusema kwamba yalikuwa ni magumu sana, hapana, sio magumu kivile. Maisha ni magumu kwangu mimi ambaye mgonjwa. Alafu pale nilikuwa na mtoto basi. Maana siwezi kusema hata kufua, kufanya, yani mimi kuwa na ni wa kuhudumiwa tu basi. Na maisha ya kule mtoto sasa, na mtoto naye akawa analia, ananisumbua, nataka kwenda kwa baba. Kila tukiongea na baba yake, baba, njoo nichukue, nataka nije huko baba. Sasa mwanaume akasema ngoja basi nitafutie nauli nikutumieni urudi na mtoto. Nikamwambia sawa. Sasa mimi nikaona huyu ni mume wangu wa ndoa, tumefunga ndoa kabisa. Sasa kwa nini mimi niachike hivi hivi tu na hilo tatizo analosema kwamba mwanaume kafanyaje? Mwanaume kaniunguza. Mwanaume hajaniunguza. Mwanaume ameteseka na mimi kabisa. Yaani mwanaume angekuwa ni mtu mwenye labda mwenye kusema mwenye roho mbaya, angeniacha ile mwanzo. Nimeolewa karibia miaka 3 sijashika ujauzito. Umeona? Nashika mimba zinaharibika, zinatoka, zinafanya hivi, yani kama hivyo mpaka nimefikia mimba 4 zinatoka. Angekuwa ni mwanaume wa kukata tamaa, angeniacha kabisa kipindi kile, lakini kavumilia ndani ya miaka yote ile mpaka nimekuja kupata mtoto na kupata matatizo pia, kupata magonjwa kama haya. Basi ndo kama hivyo ilivyopatikana nauli, mume wangu alivyonitumia, kanitumia nauli, nikaa nimeondoka sasa kuelekea kwa mume wangu. Nimerudi kwa mume wangu.
Nilikuwa naendelea vizuri, mume wangu sasa akaanza akanipeleka hospitali. Kunipeleka hospitali wakawa wananifanyia nikawa naenda kusafisha hicho kidonda mguuni. Mkono ukawa unaendelea kukauka, naendelea kutumia dawa. Kidonda cha mguuni ndo kilikuwa bado. Basi nakaa naenda kufanyiwa dressing kila siku, naenda kufanyiwa dressing hospitali kila siku kila siku. Basi mwisho wa siku wakawa wamesema wakaninunulia vifaa, nikawa nafanyia dressing pale nyumbani. Nikaendelea nikaendelea. Ila akaona mbona hiki kidonda hakiponi. Akanipeleka tena hospitali, sasa hospitali ya wilaya pale Kahama. Alivyonipeleka hospitali ya wilaya ndo akasemaje, akasema natakiwa uende kwenye hospitali kubwa kwa sababu huu mfupa, hii nyama imeshajivuta hapa, imefika mwisho. Huu mfupa hauwezi kufunika, hauwezi kuziba mpaka aende hospitali kubwa. Kwenda hospitali kubwa, sawa sawa. Haya, tukakaa mume wangu mpaka yani tukaishiwa mpaka kila kitu, yani hela iliyokuwa inapatikana inaishia kwenye matibabu, hela inayopatikana inaishia kwenye matibabu. Yani anajitahidi kadri ya uwezo wake kutafuta hela, lakini ndo kama hivyo, hela zinaishia kwenye matibabu na majukumu mengine mengine, mara mtoto, mara hivi, mpaka mtoto amefikia umri wa kuanza shule. Haya basi, mwisho wa siku akasema huyu mtoto nataka mtoto aende kwa mama yangu. Sawa sawa. Basi sasa maneno kule nyumbani yakawa mengi mengi sana, mengi. Nikaambiwa kwamba umeamua kuondoka kurudi kwa huyo mwanaume, uondoke hapa nyumbani, usirudi tena. Sasa nikashindwa kuelewa. Sasa mimi nifanyeje? Pale nyumbani ndio nina msaada, sio kwamba sijawahi kulala njaa wala kushinda njaa, lakini bado nina mtoto anahitaji majukumu. Umeona? Mtoto anahitaji hiki, mara sabuni kufua, mtoto leo mtoto anaumwa, malazi nini, mavazi. Sasa nitafanyaje? Ikabidi mimi nikanyamaza tu kimya basi. Nikampigia dada yangu simu, yupo Dar, yupo huku Dar, nikamwambia hivi na hivi na hivi, nikamwelezea. Dada yangu akasema pole mdogo wangu, lakini sasa tutafanyaje? Mimi mwenyewe hapa dada yangu ameolewa, mimi mwenyewe hapa nimeolewa. Ningekuwa yani labda ningekuwa kwangu, ningekwambia uje huku tutafute msaada. Basi sawa sawa. Nikakaa, mwisho wa siku mwanaume akafanyaje? Akanikimbia. Akaniambia anapeleka mtoto anarudi. Akapeleka mtoto. Alivyofika kule akaanza kunitumia meseji, mke wangu utanisamehe, utanisamehe sana. Mimi sikutarajia kufanya hivi. Ndugu zako wananitumia meseji za vitisho kwamba lolote litakalo kupata mimi ndo nitawajibika. Lolote litakalofanyaje, litakalo kupata mimi ndo nitafanyaje, mimi ndo nitawajibika. Kwa sababu mimi nimejifanya kichwa ngumu, nimeshindwa kuwasikiliza. Sasa nami nikabaki kushangaa. Sasa mimi hapa nitafanya nini? Aliacha hela ndani, ilikuwepo hela 100,000 aliacha. Sasa alivyopeleka mtoto kwa bibi yake, ambapo ni kwa mama yake mzazi, sasa kwa mama mkwe wangu, hakurudi. Hakurudi kabisa, hakurudi. Pale tulipokuwa tunakaa mimi palikuwa ni kwa shemeji yangu. Nikakaa sasa nikaona nitakaa pale mpaka lini, ndo nikampigia dada yangu simu nikamweleza mwanaume mimi kaniacha kanikimbia, hapa nilipo niko kwa shemeji yangu, sasa mimi nitaishije? Na hilo tatizo tena bado la hicho sijui ni kifafa yani likawa linaendelea, sijui kilikuwa ni kifafa cha kutumiwa, mimi hata sielewi. Likawa linaendelea, yani linaendelea, ikifika usiku linakuja mpaka ninapoteza fahamu, naanza kupiga makelele mpaka watu wanaamka wanakuja kuniangalia, hivi huyu vipi jamani? Mwisho wa siku yani mimi hapo nakuwa sijielewi. Yani kama pepo fulani hivi unapiga makelele. Mwisho wa siku ikiniachia ndo naanza kujitambua. Wanaanza kuniambia mbona ulikuwa unapiga makelele?
Naanza kuzugazuga, labda nilikuwa naota, labda ni hivi na hivi. Na hilo tatizo ni lenyewe ni usiku tu linanishika usiku tu. Basi. Sasa nikaja huku kwa dada yangu. Dada yangu akanitumia nauli pale, nikaondoka, nikaja. Nikaondoka kule Kahama, nikaja Dar es Salaam, nikafikia kwa dada yangu. Nilipofikia kwa dada yangu, anakaa Tabata. Nimefika kwa dada yangu Tabata, tumekaa, tumekaa, tumekaa kwa dada yangu. Basi na nilikuja huku kwa ajili ya nini? Ya tiba, yani mguu walisema nipeleke sijui mpaka uzibwe mfupa. Haya. Nikaenda pale Mwananyamala, nikapewa rufaa ya kwenda Muhimbili. Muhimbili nimeenda, wamenifanyia vipimo, wamenipima kansa, wamenicheki kwenye nanilia mguu, wamepiga x-ray waangalie kama mguu bado ni mzima. Ikaonekana kwamba hapo kwenye mguu ni mzima huko. Kidonda kiko vizuri, mguu ni mzima, lakini kwenye mfupa pale, huu mfupa ambao upo nje kwa kuanzia hapa hivi hapa, huu mfupa kuna sehemu kidogo imeanza kuoza. Kwa hiyo nitakiwa ufanyiwe operation. Nishafanyiwa operation, alafu yani watoe ile sehemu ambayo imeanza kuoza, sehemu ya mfupa sasa. Watoe ile sehemu ambayo imeanza kuoza, alafu wanikate sehemu kama ni kwenye paja, kama ni wapi, wanikate sehemu nyama, wazibe huu mfupa. Basi Muhimbili ndo wakawa wameniambia hivyo kwamba inatakiwa iwe hivyo. Sasa nikaja nikamweleza dada, wakaniambia kama nikihitaji kuna nili kwenda niende siku ambayo ni siku ya Alhamisi ili nikapewe gharama za operation na tiba kila kitu pale. Niende nikawaambie. Sawa, nikaja nikamweleza dada yangu pale, nikamwambia ilivyokuwa dada. Dada yangu akaanza kulia. Sema sasa mimi mdogo wangu sina nini? Sina uwezo, mbona operesheni? Kwanza tunatakiwa tufanyeje? Tujue gharama ni kiasi gani, ni shilingi ngapi gharama ya operesheni, kusudi hata kama tunatafuta tujue tunatafuta ni kiasi gani. Sawa. Nikaenda nikarudi tena Muhimbili, nikauliza, wakaniambia gharama inagharimu, operation inagharimu 600,000, yani operation ile kukata ule mfupa, kwa sababu nina rufaa, kukata kutoa ule mfupa ambao umeanza kuoza, sio mfupa mkubwa sana, kidogo tu, kuanzia hapa kwenye kakatundu hapa hivi, yeah. Kuanzia hapa alafu na kubandika nyama kuziba huu mfupa itagharimu 670,000. Haya, sawa. Nikamwambia sawa, sasa ngoja tukajiandae, tukiwa tayari tutakuja. Sawa sawa. Nikaandikiwa pale, nikapewa hizo fomu, nikarudi nyumbani kwa dada, nikamwambia. Basi sasa ikabidi nikaanza kutafuta msaada, nikampigia kakaangu. Ikabidi tu nijishushe kwa sababu ukiangalia mimi ni mdogo na mimi ndo wa mwisho, ndo mdogo kati yetu ndugu zetu wote watano, mimi ndo mtoto wa tano, ndo wa mwisho. Basi nikampigia kakaangu, nikampigia simu, nikamwambia kaka, nahitaji kufanyiwa operesheni hivi na hivi. Hakunijibu. Aliniambia mpigie Rama, kakaangu mwingine sasa. Nikampigia, nilivyompigia nikaambia, sikumwambia kama niko hapa hapa Dar es Salaam, nikamwambia kaka, nataka kuja huko Dar kufanyiwa matibabu. Sasa nilikuwa naomba nifikie kwako. Dada alisema usimwambie kama uko hapa hapa, kama upo kwangu. Haya haya. Jibu alilonipa aliniambia Yani nikikuona takuvunja vunja hiyo miguu. Mungu wangu, mimi nitafanya nini? Kuna kakaangu mwingine ambaye sasa tumeshare mama, maana yule kakaangu tulikuwa tunashare baba au kaka zangu wawili. Labda kwa baba na mama tuko watatu, dada yangu na kakaangu na mimi. Nikampigia kakaangu yule mwingine nikamwambia, akaniambia mdogo wangu, hiyo gharama inayohitajika yani ni hela ndogo sana, lakini mimi uwezo sina, sina kabisa. Cha kufanya tujishushe, twende tukiomba msaada, iwe ni mitaani, iwe ni wapi, kusudi ufanikishe matibabu. Hiyo hela iliyohitajika ni hela ndogo sana, lakini mimi uwezo sina. Ningekuwa na uwezo isingeniumiza kichwa, mimi ningeitoa yote kwa pamoja. Sawa sawa, uwezo sina. Kwa hiyo hapa cha kufanya, twende tu, tunafanyaje? Tunaomba kwa ndugu wenye uwezo, kwa ndugu jamaa na marafiki, iwe mtaani, iwe wapi, msikitini, makanisani. Da, nikakaa nikaanza kulia. Pia wazo likanijia, hata kama nikikaa nikaanza kulia, nitalia mpaka lini? Nikimwangalia dada yangu, naye uwezo wa dada yangu ni mdogo, naye kaolewa, yupo kwenye himaya ya mtu. Umeona, nifanye nini? Ndo ikabidi basi nije hapa kwa kakaangu, kwa Livingstone Mkoi, niombe msaada, nishare mawazo yangu haya na Watanzania wenzangu, niwaeleze changamoto hizi zilizonikuta ngali nikiwa mtoto mdogo, binti mdogo tu, lakini nimekutana na changamoto kwa kweli, changamoto kubwa sana katika maisha yangu. Hapa nilipo nimeshakuwa kilema mguu na mkono, lakini mkono afadhali, nimebaki na makovu makovu, ila mguu ndo kama hivi bado unahitaji tiba. Hapa nilipo, kuanzia hapa kwenye mfupa unahitaji kuziba nyama ili kuziba mfupa, alafu na tiba ya operation ya kutoa ule mfupa na kuziba, kunibandika nyama hapa kwenye mfupa, kufunika mfupa. Maana sasa hivi huu ni mwaka wa 4 sasa. Huu ni mwaka wa 3, tunaelekea mwaka wa 4. Maana hili tatizo lilinikuta ilikuwa ni mwezi wa 10 mwaka 2020 mpaka sasa hivi. Huu ni mwaka wa 3, tunaelekea mwaka wa 4. Naishi hivi hivi ndani ya hizi changamoto. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wa Tanzania wenzangu na ndugu zangu, kwa yote yule atakayeguswa na hili tatizo langu lililonikuta, naombeni mnisaidie, naombeni msaada, naombeni mnisaidie ndugu zangu. Kwa kweli nahitaji msaada wenu. Nashukuru sana, nashukuru sana. Ndio hiyo changamoto iliyonikuta kakaangu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii, hatimaye nimeweza kushare historia yangu na Watanzania wenzangu. Kwa hiyo ndio hivyo, nashukuru sana sana.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.